نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، لقد فاز المتقون. أيها المؤمنون عباد الله، إن سعادة العبد وإن قوة إيمانه في صلاح قلبه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unwani ya hutuba yetu ya leo, dha'fu al-iman asbabuhu wa ilajuhu, udhaifu wa imani, kudhoofika kwa imani, nini sababu zake, lakini nini tiba yake? Ndugu zangu katika imani, al-imanu fi aqidati ahli sunnati wal jamaa yazidu wa yanqus, yazidu bita'a wa yanqus bil isyan. Iman kwa mujibu wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ni kitu kinaongezeka na kinashuka. Kuna wakati imani inapanda na kuna wakati imani inashuka, na haya ni mambo ambayo Muislamu anahisi katika maisha yake ya kiibada. Wakati imani inapoongezeka na kupanda, unajiona kuna tofauti na wakati ambapo imani inashuka. Ndugu zangu katika imani, kupanda kwa imani na kushuka kwa imani au kudhoofu kwa imani ni jambo ambalo linaviashiria. Kuna baadhi ya mambo ukiyaona unaweza ukajua imani imeshuka, lakini pia kuna sababu. Dhaifu al-iman asbabuhu wa ilajuhu ndio unwani ya hutuba yetu ya leo. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna sa'adata al-'abdi, hakika furaha ya kweli ya Muislamu mja mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, fi salahi qalbi, furaha ya kweli inapatikana kwa mu'min pale ambapo moyo wake utakuwa umetengemaa, moyo wake ukawa safi ni mwema, wa quwwati imani, na pale ambapo imani yake inakuwa na nguvu, iko imara. Katika kipindi kama hiki ndiyo Muislamu au mu'min anakuwa anaishi maisha ya furaha ya kweli. Ndugu zangu katika imani, wa inna sa'adata al-'abdi fi matanati dinihi bila ghuluwin wala ifrat, na furaha ya kweli anaipata mu'min pale ambapo dini yake inakuwa iko imara, pale ambapo akida yake iko imara, pale ambapo ibada zake zinafanywa sawa sawa, pale ambapo akhlaki zake ni njema kwa mujibu wa Uislamu, dini yake ni matin, iko imara, bila ghuluwin wala ifrat, uimara ambao hakuna ghuluu, hakuna kupetuka mipaka, hakuna kuyaendea mambo kwa jazba isiyokuwa na ilmu, lakini hakuna ifrat, Hakuna uzembe, hakuna kuzembea katika wajibati, hakuna kuzembea katika maamrisho wala katika makatazo. Hapa ndipo ambapo Muislamu anakuwa na furaha ya kweli. Fa idha dhaufa al-iman, pindi imani ya mtu inapodhoofika, wa maridha qalbu, na moyo wake ukaugua, kana dhalika nadhirun khatir, huo unakuwa ni uonyaji au inakuwa ni taarifa iliyokuwa mbaya kwa imani ya mtu mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Maneno haya ndugu zangu katika imani yanafidisha kwamba imani inakuwa kawi, lakini vile vile kuna wakati imani inadhoofu. Sasa imani inapodhoofika na moyo ukaugua, hii ni ishara iliyokuwa mbaya. Inapoiona ishara ya namna hii, lazima uchukue tahadhari, wewe Muislamu mwenye kujitambua, wewe muumini mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hatari ya kudhoofu kwa imani, dhaifu al-imani yuaddi ila al-fawahish wal-kaba'ir. Imani inapodhoofu, maana yake nafsi yako inakukokota katika fawahish, katika mambo machafu, katika kabair, katika madhambi makubwa yenye kuweza kumwangamiza mtu. Lakini vile vile wa ila nifaq, imani inapodhoofu, imani ikidhoofu, moyo wa muumini unaweza ukamkokota mpaka kumuingiza katika nifaqi, wal iyadhu billah. Na dalili kama hizi anapoziona mtu, kama hakuchukua tahadhari, inaweza ikawa ikampelekea kufika kupata suul khatima, wal iyadhu billah, akawa mtu amefikia kupata mwisho uliokuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hatujui ajali amezipanga Allah tabaraka wa taala, lakini hujui ni lini. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu hiyo kuna haja ya kila mmoja miongoni mwetu awe na utaratibu wa kuikagua imani yake, awe na utaratibu wa kukagua moyo wake kama uko sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, inna dhafa al-iman lahu alamat, kudhoofika kwa imani kama ni jambo la hatari linaloweza kumpelekea mtu katika maangamivu, kuingia katika fawahish, katika mambo machafu, kuingia katika kabair, katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, na hatimaye kupata mwisho uliokuwa mbaya, na hatimaye ukakutana na Allah hali ya kuwa amekukasirikia. Hapana shaka kwamba yatakiwa kila mmoja daima aukague moyo wake, daima aikague imani yake kama iko sawa sawa. Kwa hiyo jambo hili la kudhoofu kwa imani lina viashiria vyake. Yako baadhi ya mambo ukiyaona katika maisha yako ya kiibada ni ishara na ni dalili na viashiria vilivyokuwa vibaya. Ziko ishara nyingi, lakini sisi tutataja baadhi yake. Inna min alamati dha'fi al-iman suhulatu al-wuqu'i fi al-ma'asi, miongoni mwa alama zinazoonyesha kudhoofu kwa imani ya mtu ni kuwa mwepesi kuyaendea maasi na madhambi. Utakapoona ndugu yangu katika imani hautaradadi na wala haupati tabu kuyaendea mambo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni mwepesi, ukawa hauoni dhiki, ni rahisi sana kuingia katika maasi. Lakini ukiingia katika maasi ukawa umeyazoea maasi, nafsi haijuti, nafsi haisikitiki, haufanyi haraka kutoka katika maasi, kwa sababu maasi kulluna khata'in, lakin khairul khata'in at-tawwabun. Sisi wote ni wakosefu, sisi wote tuna madhambi, lakini mkoseaji mzuri ni yule ambaye pindi akikosea haraka anarudi, anagundua amemkosea Mola wake, anagundua ameidhulumu nafsi yake, anarudi kwa Allah akimbembeleza na kutubia na kumtaka Allah tabaraka wa taala amsamehe. Dalili ya kudhoofu kwa imani ya kwanza, utakapojiona ni mwepesi katika maasi na madhambi, unaingia katika madhambi kwa namna iliyokuwa nyepesi, moyo haupati tabu, hauoni dhiki, na ukifanya madhambi hauna kujilaumu, bali unayaishi yale madhambi na unayazoea. Hii ni alama na ishara iliyokuwa mbaya, ndugu zangu katika imani, kwa sababu alkhawfu min Allah tabaraka wa taala dhaifun fil qalb. Inapofika wakati mtu anakuwa ni mwepesi kuyaendea madhambi, ile hofu ya kumwogopa Allah katika moyo wa mtu imedhoofika. Kule kumwogopa Allah kumeondoka katika moyo wa mtu, ndiyo maana inakuwa swala la kuendea madhambi linakuwa ni jambo jepesi katika maisha yake. Ndugu zangu katika imani, wa dhaifu iman, na mtu ambaye akifika katika levo ya udhaifu wa imani amekuwa ni mwepesi kuyaendea madhambi, inakuja jambo ambalo ni kinyume chake, anakuwa ni mzito katika taa.
Unapata tabu katika taa, unapata tabu katika ibada. Ukiingia katika swala unapata dhiki, ukikaa kusoma Qur'ani nafsi inakuwa na wasiwasi, utulivu unaondoka, hauoni raha, moyo umeshughulishwa na yale ambayo si yenye kukurubisha na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, pindi mtu anapofika katika hali hiyo anakuwa ameingia au yuko hatarini kuingia katika wale ambao Allah tabaraka wa taala amewazungumzia nao ni munafiqun. Allah tabaraka wa taala anasema innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Hii ni sifa mbaya ndugu zangu katika imani, ni sifa Allah ameitaja, ni sifa ya wanafiki. Na nini maana ya nifaq? Idharu lislami wal khair wa ibtanu al-kufri wash-sharri wal iyadhu billah. Ni mtu anaonekana katika muonekano wa kheri, ni Muislamu, ni mtu mwema, lakini ndani ya moyo wake ameficha machafu, ameficha shirki, ameficha kufru, ameficha nifaq. Akisimama katika sala anasimama khidaan, yukhadi'u almu'minin wa yukhadi'u nafsahu. Wa idha qamu ila salah qamu kusala, wakisimama katika sala wanafiki wanasimama kiuzembe uzembe, kiuvivu uvivu, taa kwao ni ngumu, ni nzito. Yurauna nnas, wanawaonyesha watu kwamba nao ni katika watu wema. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala hawana utaratibu wa kumtaja. Wa min alamati dhafi al-iman, na miongoni mwa viashiria vya kudhoofu imani ya mtu, adamu istinkari al-maasi, ni pale mtu anapokuwa amekuwa na tabia ya kuto kuyachukia maasi. Hachukii mtu kuyaona maasi, hachukii mtu kuyasikia maasi wala kuyasikia madhambi, hamchukii mtu mwenye maasi na madhambi, nasaha kwake hawezi kutoa, bali anaona mambo yote kawaida. Hii ni dalili mbaya ndugu zangu katika imani. Na miongoni mwa sababu zilizoangamiza baadhi ya nyumati zilizotangulia ni pale ambapo mtu alikuwa anamuona ndugu yake katika maasi wala hajali, jambo hilo halimzuii kukaa naye, kuongea naye, kuamiliana naye, kula naye. Lakini inapokuja adhabu ya Allah tabaraka wa taala itamsibu aliyefanya na yule ambaye aliona na wala hakukemea. Allah tabaraka wa taala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ya Allah ambayo pindi inapokuja haiwezi kuwapata wale waliofanya peke yao, bali hata wale walioona maovu, munkarati, shirkiyat, mambo maovu yanafanyika wakukemea wakanyamaza, alikuwafanya jambo hili kuwa na ghera kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Katika dalili za kudhoofu kwa imani ndugu zangu ni pale ambapo moyo unafikia hauna ghera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hauna ghera kuona yale, hauna ghera kuona maamrisho ya Allah hayaelewi, hauna ghera kuona makatazo ya Allah yanafanywa, ukaona mambo yote ni sawasawa. Ndugu zangu katika imani, dhaifu iman, mtu ambaye imani yake imedhoofu, moyo umeugua, imani imeathirika, la yataatharu qalbuhu bilmauidha, moyo wake unafika pahala maneno ya Allah hayawezi kuwa na athari katika moyo wake. Anafika pahala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaathiri chochote katika moyo wake, kwa sababu moyo umeugua, imani imepungua. Fa idha qaraa alquran, pindi anapoisoma Qur'ani au akaisikiliza Qur'an haiathiri chochote, la yuharriku sakina. Ndugu zangu katika imani, bali tunakwenda mbali zaidi, imani zinaposhuka, yako matukio ambayo ni mauidha Allah tabaraka wa taala anayeleta, ulama rahimahumullah wanaziita rasailu rabbaniya. Allah tabaraka wa taala wakati mwingine ana message zake anazileta kwa watu. Yako matukio ndugu zangu yanatokea, yanahitaji ibra, yanahitaji mazingatio, lakini nyoyo zinapokuwa zimeugua huwezi ukapata darasa yoyote. Unayaona ni matukio mazito mazito makubwa, lakini hakuna unachojifunza, moyo hauaidhiki. Tumefika pahala ndugu zangu katika imani, leo unaona tunahudhuria jeneza, lakini hakuna ibra, hakuna mazingatio. Inawezekana watu wamebeba jeneza, lakini wanazungumza mambo yao ya kidunia, bali mwingine anaweza akaingia katika kaburi ndani ya mwanandani, lakini ibra iko wapi?
Hatuna mazingatio. Haya ni mambo yanahitaji mtu ukachukua mawaidha, ukaukagua moyo wako, ukatengeneza vizuri mahusiano yako na Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, wa min alamati dha'fi al-iman, na miongoni mwa alama za kudhoofu kwa imani ni pale mtu anapofikia akawa ni sayyi'ul khuluq, qillatul haya, kathiru idha'i khalqillah. Katika mambo ambayo wanayataja wanawazuoni ni viashiria vya kudhoofu imani ya mtu pindi mtu anapokuwa ni sayyi'ul khuluq, akawa ni mtu mwenye tabia mbaya, muamala wake na watu ni mbaya, ni mwenye maneno machafu, hana maneno mazuri yanayotoka katika kinywa chake, ni mtu wa matusi, ni mtu wa kuteta, ni mtu wa kusengenya. Kinywa chake hakijui maneno mazuri, bali dhikri yake ni kuteta, ni kusengenya, ni kuwasema watu. La shaka hizi ni tabia zilizokuwa mbaya. Qillatul haya, mtu akawa na haya kwa Allah tabaraka wa taala. Na kuwa na haya ni kumuonea haya Allah tabaraka wa taala, akakuona katika yale aliyokataza. Ndugu yangu katika imani, ikague nafsi yako, baina yako na Allah tabaraka wa taala ikoje? Imani yako inapanda au inashuka? Haya ni baadhi ya mambo wameeleza wanawazuoni katika mambo ambayo ukiyaona katika maisha yako kama muumini, chukua tahadhari, ni viashiria vibaya kwamba imani yako inashuka na wala haipandi. Kwa hiyo fanya kazi ya kuipandisha imani, kwa sababu tunaamini kwamba imani yazidu wa yanqus, yazidu bitaa wa yanqus bil ma'siyah. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ayuha almu'minuna ibadallah, ikiwa hivi ni viashiria vya kupungua na kushuka kwa imani, ni mambo ambayo mtu akiyaona inakuwa ni kipimo kwamba imani yangu imeshuka. Ziko sababu ndugu zangu zinazopelekea imani ya mtu ikashuka. Miongoni mwa sababu hizo, qillatul fiqh fi din, ni uchache wa maarifa katika dini, ni uchache wa elimu katika dini. Ni Muislamu kuridhia akaishi maisha ya kutokuwa na maarifa katika dini. Haimuumi mtu kutokujua Uislamu, haimuumi na wala haimsumbui mtu kutokujua akida yake, haimuumi na wala haimsumbui mtu ikawa tu anaswali lakini hata hiyo fiqh ya swala hana. Qillatu tafaquh fi din. Ndugu zangu katika imani, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala pindi anapomtakia kheri mja wake, pindi Allah anapomtakia kheri mja wake, huwa anampa fursa ya kujua dini yake. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Pindi Allah anapomtakia kheri mja wake, anampa maarifa ya kuijua dini. Kupia ndugu yangu katika imani, tenga muda ujifunze dini yako, hasa yale mambo ya dharura na ya lazima katika dini. Usikubali kuwa ni imma, ni bendera tu. Unaingia msikitini, unainama, unainuka, lakini unachokisema hujui. Unaridhia, unaishi maisha daima. Unamkuta mtu anasema bana, sikujaliwa kusoma Qur'ani, bado uko hai, fursa bado iko mbele yako, kwa nini usijifunze? Ndugu zangu katika imani, wallahi yako mambo ambayo tunayaona yana maslahi na sisi katika maisha yetu. Mtu anaweka azma, anatenga muda, anatenga fedha, anatoa gharama kuhakikisha anayapata. Hakuna kitu kinaitwa mustahili katika maisha, hakipo. Hakuna jambo linakuwa ni muhali hali ya kuwa wengine wanalijua ukasema mimi nimekwisha pitwa, siwezi hivi sasa. Ndugu zangu katika imani, masahaba ridwanullahi alaihim wengi wamesilimu katika utu uzima, lakini wakakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu walikuwa na malengo. Yale mambo yetu ya kidunia ambayo tuna malengo nayo, tunayaona ni muhimu, tunayatengea muda, tunayagharamia, tunayavujia jasho kuhakikisha kwamba tunayapata, na wallahi tunafanikisha. Vipi wewe unasema umepitwa na muda wa kujifunza dini yako? Kwa hiyo umeridhika kuwa ni mtu unamwabudu Allah tabaraka wa taala ala jahal.
Umeridhika na ujinga. Ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari. Masala ni mazito, kadhia ni nzito pale tutakaposimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah akakuhesabia neema zake alizokupa, neema ya siha, neema ya mali, neema ya muda, neema ya kuwa na watu ambao wako tayari kukusomesha, wewe hutaki kusoma. Kumbuka hii ni dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tenga muda, isome dini yako. Ukiijua dini yako, maana yake wewe una silaha, una nyenzo ya kupandisha imani. Ndugu zangu katika imani, wa min asbabi dhafi al-iman ihmalu kitabillah. Miongoni mwa sababu za kudhoofu kwa imani ni kukipuuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu cha Allah tumekipuuza tilawatan wa tadabburan wa fahman wa hifdhan. Tumekipuuza kukisoma, kukizingatia, kukithamini, hata kukifanya ni kitabu ambacho ndio mwongozo wa maisha yetu. Qur'ani katika maisha ya Muislamu ni ya matukio. Kuna tukio limetokea ambalo mnasaba wake isome Qur'ani hapo. Kama tunavyoona Qur'ani mahala pake imekuwa ni kitabu cha kufungulia hafla zetu. Isome Qur'ani, tena Qur'ani isiyokuwa na kuzingatia, watu wakasikiliza wakaburudika. Ndio maana imefika wakati Qur'ani inasomwa watu wanashangilia, watu wanapiga makelele. Inaweza ikasomwa aya ni katika ayatul wa'id, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Alafu ukasikia watu Allah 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 Allah, watu wanashangilia, hajui kinachosemwa. Allah anatoa maonyo, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah, kisha kila nafsi iulizwe kwa yale iliyofanya. Pana kushangilia. Lakini kwa sababu kitabu cha Allah tumekiweka nyuma ya migongo yetu, hatukipi thamani kwa kukisoma, kwa kukizingatia, kwa kukihifadhi. Nani wa kulaumiwa? Tulaumu nafsi zetu. Ndugu zangu katika imani, kudhoofu kwa imani, kushuka kwa imani ni msiba uliokuwa mkubwa sana katika maisha ya Muislamu mwenye kujitambua. Kama kuna jambo linahitaji lifanyiwe ukaguzi wa mara kwa mara, wallahi ni jambo la imani. Imani inatakiwa ikaguliwe mara kwa mara, kama vile ambavyo tunakagua mali zetu, tunakagua biashara zetu, unaangalia umepanda kiasi gani, hasara imepatikana vipi, namna gani utairekebisha. Kadhalika maisha ya mu'min, maisha ya kiimani, lazima imani zetu tuzikague, ndugu zangu katika imani, kwa sababu imani ikishuka, umefungua mlango wa maasi, umefungua mlango wa fawahish, umefungua mlango wa su'ul khatima wal iyadhu billah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azitengeneze imani zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atupe fursa na utambuzi wa kujikagua na kujitambua kabla hatujafika kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye atatuuliza fi kulli saghiratin wa kabira. Ala wasallu ala nabiyikum alkarim, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.